Amini unayempenda naye ana wake anayempenda pia, na siku zinakwenda yeah. Na hata yule anayempenda na ana wake anayemwita dia. Aya mapenzi mwanakwenda No, oh, ni yale yale mapenzi yalotesa mabibi na mababu hadi leo. Mie mwenzenu siawezi, ni bora yashuhudie kwa mwenzio ama kwa video. Usione chinga naliaga ukazani ni utoto. Kweli mapenzi yana vingi vituko, nyingi changamoto. Ona na ukipata na kuthamini na tulia na utunze yake heshima, ujue ndo kashazama kwa kina wewe. Ni vipo vya kuvumilia, lakini sio mapenzi. Ukweli mapenzi yana.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa hapa ndani ya Tanzania.
Oh yeah.
Mastaa kibao, tunakusogezea hapo hapo ulipo kwa sababu TV kiganjani mwako, si ndio?
Wabongo Tanzania. Noma noma. KTV, yeah.
Kuna issue nyingi sana zina trend kwenye mitandao ya kijamii na sisi tunakusogezea. Kama huja subscribe Top Level TZ, ni wakati wako sasa kusubscribe Top Level TZ ili kuwa mtu wa kwanza kupata update ambazo tunaziachia, au sio?
Yeah. Kwa wakati zaidi. Bwana, ish kubwa ambayo tunakuja kudili nayo ni ishu ambayo inamhusu mwanamuziki kutoka katika record label ya Konde Gang, Ibra TZ.
Kwa wakati zaidi. Ndio. Yeah. Ndio.
Ameweza kuweka moja kati ya historia yake mwenyewe, kwa sababu watu walikuwa wakizungumzia vitu vingi sana kuhusu Ibra kwa sasa kwenye mtandao wa YouTube. Ngoma zake ambazo alikuwa akiziachia zilikuwa haziingiagi trending.
Ndio.
Watu walikuwa wakisema akaunti ya YouTube ya Ibra labda itakuwa ina tatizo gani?
Ina matatizo gani?
Kwa nini ngoma anazitoa zinafanya vizuri na ngoma zinakuwa kubwa na wafuatiliaji wengi sana, lakini haziingii trending?
Ndio.
Kuna issue gani?
Ndio.
Watu walizungumza hiyo kitu alishia kuulizwa hadi Ibra mwenyewe, lakini majibu yalikuwa yani bado alikuwa hajaweka watu sawa kwamba kuna nini.
Yeah, kweli. Na kama unakumbuka at the first time kwamba ile akaunti ilitolewa public, kama unakumbuka nani, yani ile mara ya kwanza ile ilitolewa public, lakini ilikakaa kidogo, alafu tena wakaifungia, ikasemekana kwamba ipo kwenye matengenezo.
Ndio. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo watu walikuwa wanajiuliza hii akaunti ina nini, kwa sababu Ibra ni msanii ambaye akitoa nyimbo ilikuwa haitrend kabisa.
Lakini watu walikuwa ni wengi sana, viewers wengi.
Yeah, ndio. Yeah, viewers wengi, lakini kwenye kutrend inakuwa haitrend. Lakini at the first time sasa hivi tumeiona ngoma imefanya nini?
Imeingia trending.
Imeingia kwenye trending. Mpaka sasa hivi ipo number 4 on trending. Kwa hiyo inatuonyesha yani kitu kizuri kwa Ibra.
Yeah. Hii ni moja kati ya mwanzo mzuri tuseme, kwa sababu nyimbo kama imeingia trending inamaanisha kwamba trending ni kwamba watu wanakuwa wanaiona kwa urahisi zaidi pasipo bila kukusearch.
Ndio. Yeah, ndio. Yeah.
Ni kwamba hii itakuwa imemwekea mazingira mazuri zaidi, kwa sababu watu wanapoiona trending kama hivyo wanakuwa wengi wanakuja, unawaaminisha, wanakuja kwa subscribe pia.
Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya kitu kizuri ambacho kimetokea kwenye akaunti ya Ibra, na hii nadhani kwamba labda ilikuwa ni wakati, labda watu walikuwa wakitamani ile ngoma ambayo ina ukubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia wimbo ambao ameutoa ambao umeingia trending ni ngoma kali sana.
Ndio. Ndio.
Ni ngoma kali ambayo ukisikiza jinsi vile ambavyo ameimba Ibra unaweza kuona kweli ni mwanamuziki ambaye ametulia, yani amekuwa.
Kali sana. Ni ngoma kali sana. Ndio.
Lakini video ambayo ya hii ngoma ni video moja kati ya video bora sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kipindi inatoka ndani ya muda mchache nilikuwa nikiona kabisa hii ngoma kabisa inaenda kuingia trending, na yale ambayo nilikuwa nikiyawaza ndio yale yale ambayo yametokea mzee.
Ndio. Ndio.
Ngoma trending hivi, ngoma ni kali kwa sababu ukiangalia hata location hizo, location ni mazingira ambayo tumeona wasanii wengi wakienda kuzitumia.
Bwana imetulia, lakini ngoma imetulia. Ngoma kali kwa sababu
Umeona location hii ametumia RAYVANNY, location hii ametumia NANDY na Ommy Dimpoz, lakini pia location hii ametumia Dogo Janja.
Ndio. Ndio.
Wasanii wengi sana sasa hivi wanaenda kuitumia hii location kwa sababu ni mazingira fulani mazuri.
Ndio. Unajua kabla hujaendelea mbali sana, ni kwamba unajua wasanii wa Tanzania wengi walikuwa wanaona kwamba kwenda kushuti nyimbo nje ndio inakuwa nyimbo nzuri zaidi. Kumbe na sisi location tunazo nyingi sana ambazo unaweza ukafanya location hiyo ukafanya mziki na ukaenda viral sana na
Wewe kweli ziko nyingi sana. Unajua watu waliingizwa ujinga kwamba video ili mradi iwe kali, shoot sijui magorofa, sijui hivi South Africa hivi.
Ndio.
Sasa watu wakaja wakaona Mbona kuta msanii labda ameenda kushuti na director wa South Africa ama Nigeria, wakawa labda ile video afu watu wakaenda wakaishutia ndani.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ama mtu kaenda Nigeria wapi, lakini ile video ikaenda ikashutiwa polini.
Ndio.
Ama yani Nigeria lakini polini. Ndio kushangaa inakuwaje?
Ndio.
Inamaanisha Tanzania sisi hatuna mapoli mazuri kama hivi. Ama hatuwezi kushuti ndani.
Tunayo.
Kwa hiyo makali.
Hatuna ma swimming pool makali, tunayo.
Kwa hiyo inakuwaje?
Alafu Tanzania ni ndio.
Labda watu wategemea labda South Africa magorofa nini, kumbe zile ni video ambazo hii inategemea na umeimba nini mpaka location ikawa hivyo.
Ndio. Ndio.
Vile vitu vinaumiza vichwa sana. Sasa ni mtu mmoja ambaye aliyekumia kichwa sana kutokana na vitu hivyo ni DIAMONDPLATNUMZ.
Ndio. Yeah.
Aliumia kichwa mpaka akaona sasa hii sasa hii ni hatari, sababu alikuwa anapoteza fedha nyingi sana kwenye kufanya video nje.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho alifanya ni kwamba na HARMONIZE pia nimeongeza hapo ndani. Ni watu ambao waligutuka wakaona kuanzisha baadhi ya production za video.
Ndio. Yeah, za kushuti, yeah, ndio.
Ni watu ambao walikuwa wanaumizwa na vile vitu. Mbona mimi natoka Tanzania naenda Nigeria, South Africa, lakini video inaenda kushutia ndani ama inaenda kushutia polini.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha nina maana gani sasa kwenda huko na wakati mapoli Tanzania tunayo? Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ukiangalia sasa hivi video kama IBRAH watu wanaisifia ni video kali sana, lakini kikubwa ni kwamba director ametisha, lakini pia hata mazingira ni mazingira mazuri sana. Ukiangalia milima na ile kijani ilivyotulia na lile bwawa nini, unaweza kuona kwamba ni mazingira fulani tulivu sana.
Yeah, ndio.
Magoroto pale panaitwa.
Magoroto.
Hatari sana.
Ni mazingira fulani yamepoa afu yapo kinyamwezi sana. Na wewe ukiangalia system ya kutumia tuseme location za hapa hapa Tanzania, umeona? Ni system ambayo kwa namna moja au nyingine ina improve inafanya pia nani, yani sanaa yetu kutangaza vitu ambavyo vipo ndani yetu.
Utalii tunasema.
Utalii. Kwa kweli ukiangalia ni unaona picha gani hasa hapo?
Mimi naweza kusema kwamba ni moja kati ya kitu kizuri sana kwa wasanii, kwa sababu wasanii huwa wanasikilizwa mbali sana nje ya mipaka Tanzania.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu unavyoona video kama hivi ni kwamba inaenda kutazamwa na watu wengi wa nchi tofauti tofauti.
Ndio.
Mazingira kama haya tunayasifia Magoroto, ni kwamba mtu akiona yale mazingira vile yalivyo, mtu lazima ataanza kuuliza hii ni wapi?
Hii ni wapi?
Umeona?
Hii ipo wapi? Ndio.
Akishaambiwa kwamba bwana ni Tanzania sehemu fulani, huyo mtu anatamani siku na yeye aje kufika hiyo sehemu.
Atataka.
Kwa hiyo akishafika sehemu kama Magoroto kama hii ni sehemu ya utalii, mtu atakuja kulipia gharama za utalii, kwa hiyo itakuwa imeingia faida kwa taifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni moja kati ya kitu kizuri sana ambacho sasa hivi wasanii wanakitumia kwa sababu ukiangalia Magoroto sasa hivi mbunge wake pia, kwa sababu Magoroto ni Muheza, unamzungumzia mwana FA pale.
Ndio.
Kwa hiyo naye anazidi kuwalita wasanii, bwana njoni mfanye huko, naye anatumia ujanja humo humo mradi kuhakikisha utalii unaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ni moja kati kitu kizuri sana.
Of course IBRAH katulia sana mle ndani kwa sababu IBRAH ni msanii ambaye kwanza ni mtunzi mzuri, sifa zake ndo hizo.
Yeah.
Alafu katendea haki. Unajua ukiangalia hii style ya IBRAH ambayo anaenda nayo, nyimbo zake zilivyo ni nyimbo ambazo yani za kusikilizika, si ndio? Ni nyimbo ambazo za kulialia.
Tunasema za kulialia.
Yani ni nyimbo fulani hivi, yani lazima tu tulio uisikilize.
Yeah.
Umeona? Alafu kabla hatujaendelea sana, kuna kitu ambacho kimetokea leo hapa pa Dar es Salaam. Ni kitu ambacho kimeshtua watu sana baada ya mtoto mmoja kumpiga bastola mtoto mwenzie. Umeona? Ni kitu ambacho kimewashtua wengi sana. Umeona? Kwa sababu hiki kitu kimetokea. Ngoja nikuoneshe vizuri. Anasema mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 17 mkazi wa Viwege Pugu jijini Dar es Salaam, umeona, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kumpiga risasi na kumuua mtoto mwenzake Isa Abdalla mwenye miaka 10.
Hatari sana.
Umeona? Kaimu kamanda wa polisi wa Ilala Moses Fundi amesema tukio hilo lilitokea Aprili tarehe 2 mwaka 2021 ambapo mtoto huyo alikuwa anacheza na wenzake kisha kumjeruhi na risasi iliyosababishwa kupoteza maisha.
Hatari sana.
Umeona? Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo vya hatari sana. Yaani kuviweka karibu na watoto yani haifai.
Kwanza mtoto mpaka kuna kuifikia hicho kitu mpaka kuna kitu.
Umeona? Kwa hiyo Kamanda Fundi ambaye ni kamanda wa polisi, si ndio? Kamanda Fundi ameongeza kuwa jeshi hilo pia linamshikilia baba wa mtoto huyo kwa kosa la kushindwa kuhifadhi vyema silaha anayoimiliki na kusababisha mauaji hayo.
Silaha yake. Ile bwana, kusema kweli mzee hapo Kabugi, tunasema Kabugi mzee kwa sababu Vitu kama vile vya kuweka mbali sana, kwa sababu watoto bwana saa nyingine unakuwaga hawajui.
Inasikitisha. Ndio. Ya, ndio.
Sasa ni mtoto ambaye alikuwa hataelewi yani nini.
Miaka 17 ni mtoto, ni mtoto kabisa.
Baba bwana miaka 17 anaelewa rafiki yangu.
Anaelewa. Yaani yeye nahisi unajua muda mwingine hizi movie huwa zinawafundisha watoto kitu fulani.
Unajua inawezekana labda huyu mtoto labda acha mbali kuangalia, sababu mtu anapofikisha miaka 17 mtoto wa kiume, maana yake hapo kama ni shule sekondari kwa sasa hivi yuko form 2 form 3.
Kwa hiyo ameangalia labda sasa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo form 2 form 3 ni kwamba ni mtu ambaye tayari akili tayari ishaingia.
Ya, ndio. Anajielewa, ndio.
Umeona?
Anajua hapa nikifanya nitaungua.
Kwa hiyo huyu inawezekana kabisa huyu walizinguana huko.
Ndio, ndio.
Sasa yeye akaamua sasa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi naona kabisa kusema ni mtoto hapana, kwa sababu mimi nadhani watu tunaanza kujielewa zaidi baada ya kushafikisha miaka 14 tu.
Ya, ndio. 14. 14 mtu unajielewa vizuri tu sana.
Unajielewa vizuri.
Ndio.
Hili ni kosa limefanya lakini hii tuachie sheria labda kupata.
Hili ni kosa sana. Ila cha chingine cha kuongezea ni kwamba wazazi ambao wanamiliki vitu vya hatari kama hivyo ni vizuri kuvifanyaje? Kuviweka sehemu ambayo unajua kabisa watoto wako hatafanya nini? Hataweza kuvifikia kwa sababu ni hatari sana. Kitu kama hicho inakuwa ni hatari. Tuachane na hayo. Tulikuwa tunawadokezea tu kidogo, hizi ni taarifa ambazo tumezipata hivi punde, tukaona tuwasomee hapa ili na nyie mjue, kwa sababu kuna unakaa kwenye familia ambayo mzee wako anaweza akawa anamiliki chuma, Unaweza ukamwambia bwana mzingie, fanya kukiweka sehemu ambayo watoto wengine hawawezi kufikia au watoto wako hawawezi kufikia kwa sababu kina madhara, ni hatari tupu yani, kwa sababu kama hapa tayari kishasababisha madhara makubwa.
Kwa sababu ni hatari. Kweli kabisa. Ndio, yeah.
Yeah.
Yeah, bwana, tukija kwenye swala la IBRAH ni kwamba nakumbuka hapa juzi kati mwanamuziki DIAMONDPLATNUMZ aliwahi kufunguka kwenye press conference ambayo ilikuwa ikiwahusu.
Ndio, ndio.
Alisema kwamba kuna wasanii wengine wanasaini wasanii, lakini baadaye yule msanii ambaye amemsaini anakuja kuwa mkubwa zaidi hata yeye, yani anamzidi kabisa.
Ndio.
Hichi kitu watu wengi wakakipeleka moja kwa moja kwa IBRAH na HARMONIZE.
Yeah.
Kama sasa hivi IBRAH, watu wanamuona IBRAH ana kipaji kikubwa sana ukimsikiliza.
Ana kipaji kikubwa, ndio.
Ni moja kati ya msanii ambaye amekuja kwa nguvu kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava na watu wanaliona hilo.
Ndio, ndio.
Utunzi, uandishi, melody, unaona kabisa ni kijana ambaye ana deserve kufika pale ambapo watu wengi ama wasanii wengi wanapatamani.
Yeah. Ndio.
Watu wengi walimjaji Diamond kuhusiana na kauli hiyo kama alipeleka dedication moja kwa moja kwa HARMONIZE kimya kimya. Tunasema dongo.
Dongo.
Tunasema dongo kwamba wanasaini wasanii kwa fujo, lakini matokeo yake vipaji vinapotea, lakini yule msanii ambaye amemsaini anakuwa na uwezo mkubwa kuliko hata yule ambaye amemsaini.
Ndio, lakini yanakuwa na yeah.
Sasa mimi nimeleta hii kwa mtu wa TOPLEVELTZ kuhusiana na ngoma mpya ya IBRAH na mwendo ambao yuko nao IBRAH.
Ehe. IBRAH.
Unamuonaje IBRAH na uwezo wake ambaye yuko nao sasa hivi na vile ambavyo inazungumza? Je, ana deserve bado kuendelea kukaa Konde Gang Worldwide ama kuna unamuona IBRAH labda kuna
Ndio. Yeah. Hawa na uwezo mkubwa kuliko Konde Gang.
Konde Gang, yani ana uwezo mkubwa kuliko Konde Gang yenyewe. Kwa hiyo mimi nataka uache comment yako hapa. Je, kwa miaka miwili ijayo au mwaka mmoja ijao unamuona IBRAH akiwa bado yuko Konde Gang ama atakuja kutokea kwenye record label nyingine?
Ndio.
Sababu tunaziona sasa hivi nyingi zinazidi kuibuka, King Music, Next Level, tunaona kama hivyo Wasafi, lakini pia hata kuna ile ya Marioo pia ni moja ya record label nzuri, lakini kuna Too Much Money ambayo inamilikiwa na Fred Vunjabei.
Yeah, ndio, ndio. Next level music.
Kwa hiyo kama hizo, lakini pia hata TOPLEVELTZ pia ni record label.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako hapo kuhusiana na hicho kitu ambacho nimekuletea kuhusiana na mambo hayo ambayo yanayosemekana ili tuweze kwenda sawa zaidi.
Wanakaribishwa sana, wanakaribishwa.
Acha comment yako kwa wakati zaidi.
Ndio, ndio.
Bwana, mimi nijue kama Ngovi TZ Mtumbadi.
Yeah, na bila julikana jina moja tu la Ndoleli TZ.
Asante.
Bye bye.
Yeah. Amini unayempenda naye ana wake anayempenda pia, na siku zinakwenda Yeah. Na hata yule anayempenda na ana wake anayemwita dia. Aya mapenzi mwanakwenda No, oh, ni yale yale mapenzi yalotesa mabibi na mababu hadi leo. Mie mwenzenu siawezi, ni bora yashuhudie kwa mwezio ama kwa video. Usione chinga naliaga ukazani ni utoto.
Kweli mapenzi yana vingi vituko, nyingi changamoto, ona na ukipata na kuthamini na tulia na utunze yake heshima, ujue ndo kashazama kwa kina wewe. Ni vipo vya kuvumilia lakini.